Hola, sehemu ya 5 tunajifunza wewe ni nani, na tunataka kujifunza kwamba wewe ni nani kwa kumwangalia Adam, kumwangalia na Hawa kwanza hapa, alafu baadaye sasa nitaachilia, nita unleash a flood of your identity, the true identity, and then I will say so what. Sababu hapa the identity that Adam and Eve acquired from the enemy came with consequences. That is the so what. Okay? Let me show you. Nikuonyeshe katika Mwanzo sura ya 3. Kwanza nimuongelee Adam. Akaanza Bwana Mungu anaongea na Adam. Let's look katika Mwanzo sura ya 3. Well, story yake inaanzia kuanzia mstari wa 9 hapo. Kuanzia mstari wa kwanza, lakini mstari wa 9 pale ndo anaanza kumweleza Adam matokeo sasa. So nikienda sura ya 14, sura ya 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka. Okay, tutaiacha hiyo ya nyoka. Twende mstari wa 16 anasema akamwambia mwanamke. So anaanza ku unleash the so what of what the woman had acquired by the nature, and the woman acquired the nature of to kill, to steal, to kill and destroy. Nataka tu tuiweke hiyo, tuifunike kwa hiyo veil. Mwanamke au mtu alitwaa asili ya kuiba, kuchinja na kuharibu. Kuiba, kuua na kuharibu, sehemu nyingine wanasema. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Atakutawala. Remember this one comes from the first chapter of Genesis, where God says, let them have dominion. Wakatawale hawa. Hakusema huyu mwanaume amtawale mke wake. No, there is hakuna hiyo package katika kule kutawala. Kutawala kule package iliyokuja ni ya huyu mtu wakatawale mazingira ya ulimwengu yanayowazunguka. There was no kutawala mwanaume kumtawala mwanamke. Mwanamke hakuumbwa awe mtumwa wa mwanamume. Hata ukirudi katika sura ya pili ambapo Mungu amemuonyesha sasa mwanamke katika mwili. Look, mwanamke aliumbwa katika roho. So katika roho mwanamke hakuwa na mapungufu yoyote. Mungu alimuumba mtu akiwa mkamilifu, mwanaume na mwanamke, mkamilifu kabisa, akawaita jina lao Adam. So both man and woman were created perfect. Imperfection imetokana na anguko hapa. Kwa hiyo huyu mwanamke hapa anajipatia utumwa hapa. Not actually. Sio kwamba alipata utumwa kutoka kwa Mungu. No. Mungu anamueleza consequences za mwanamke kukubaliana na nyoka. Kumbe nyoka hakumweleza haya mambo. Nyoka hakumwambia kwamba wewe mwanamke utakuwa mtumwa wa mwanaume, alafu wewe mwanaume utakuwa mtumwa wa nyoka, mtumwa wa viumbe vile ambavyo vilikuwa chini yako, vile ulivyopewa kuvitawala, to dominate. They will dominate you now. They will turn the table. They will turn tables against you. The devil did not say that. He was slimy. Yani anakatiza katiza huko na maneno mengi. Halafu wakamsikiliza kabisa. They paid attention to the devil.
Matokeo yake sasa ndo haya. Kumbe katika asili ya kuiba, kuchinja na kuharibu kuna utumwa kule. So the woman, oh man, Mungu anaonyesha hapa sasa, it wasn't just the woman, man lost. Moja kwa moja akawa amepoteza that nature of God, the nature of having dominion. Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Land has been separated from you in a bad way. Yani ardhi itakuchukia sasa, itakuwa hasimu wako, itakuwa adui wako. I'm continuing to read here, you will see what I'm saying. So look, my brother and sister, the land has become your enemy. Where are you going to run to? Sasa hivi ndivyo maisha yalivyo. Kuna maeneo ambayo hata ufanye nini, ile ardhi haizai tena, imechoka. Hata uweke mbolea kiasi gani, imechoka, haizai tena, haikuzalii tena, imekataa, imesema sitaki tena kukuzalia. Kwa nini? Ngoja ni rewind kidogo. Inasema sitaki tena kufanya nini? Kukuzalia. Ardhi inazaa. Najaribu kumaliza mindset za watu ambao wanafikiri mtu tu ndo wanadamu tu na wanyama ndo wanaozaa. Ardhi inazaa, na wao wanajua vizuri sana, na wanasemaga imezaa vizuri kweli kweli. Okay, niendelee. Kwa hiyo ardhi itagoma, itasema no, you have violated me, you are violent against me. I mean, you are violent. The nature of God was not violent. Violence maana yake ni ile ya kujitakia vitu vyote viwe chini yako wewe, kwa faida yako, kwa nguvu zako. Not because God said so. Kwa nguvu unavilazimisha vile vitu viwe chini yako. You force them. Unawalazimisha simba wawe chini yako, unawalazimisha samaki wawe chini yako, unawalazimisha ndege wa angani wawe chini yako, unawalazimisha na watu wawe chini yako. That was not what it was meant from the beginning. Turudie tena. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambayo nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake. Mazao ya nini? Ya ardhi. Ina maana ardhi inazaa. I'm just hitting the nail on the head of some people here. Siku zote za maisha yako michongoma na miba itakuzalia. Ardhi itazaa michongoma na miba sasa, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho lako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo kwa hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe na mavumbini, nawe mavumbini utarudi. That was the impact of what he did. He never thought that would have happened. God never told them at the beginning. He never said these words at the beginning. He just said words of blessing. As long as you abide by those words of blessings, as long as you are connected to me, to God, you did not have to have this connection. Knowledge ni connection with evil. This is the evil that you have subscribed, you have acquired. Huu ndio uovu uliojitwalia ewe Adam. Kwanza ardhi inakukataa. It casts you, inakutapika. You came from it, but it identifies itself separately in a bad way against you. Ardhi inasema huyu sio kama mimi. Yaani hata ardhi wa Marekani wanaita dirt. Hata hiyo dirt inajikatalia, inasema mimi na wewe hatufanani. You don't even look like dirt. You are worse than dirt. Mungu wangu we. Inasema itakuzalia michongomo. To show you, yani kuonyesha kwamba imekukasirikia hiyo ardhi, imekasirika kweli kweli, ina Uchungu na wewe. Ardhi ina uchungu. Soma pia katika Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 ukianzia mstari wa 14 anasema uumbaji wote una utungu. It is bitter. Land is bitter against you for your violence. This bitterness was not from God. This bitterness is because of your violation of God's nature. You have become a different nature than God's, and that's why you got these outcomes. Sorry. Ile violation yako kwa nature ndio inakupa outcome hizi. So you have become an accursed thing. Even creation, all of it hates you. Uumbaji wote unakuchukia sasa. Kwa hiyo it's not, God is not to be blamed. We cannot blame God. Hichi tulichokiprocure ndicho tunachokipata sasa. Okay, I'm speaking on the basis of here, of the fall. Anguko ndicho ambacho lilitupa hilo anguko. Kwa hiyo hayo ndio matokeo tunayoyapata. Excuse me. Matokeo tuliyoyapata kutokana na anguko. Therefore, there was a fall. Lilitokea anguko. Watu wengine hawajui hata kama kulitokeaga anguko. Some people think that it is fine. This is the way we were created from the beginning. We are just in the image of God. Kwa Kiswahili nasema kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa Kiingereza, in the image of God. We are created in his image. No, we are not in the image of God. Nilionyesha kwenye sehemu moja kati ya zilizotangulia kwamba we are no longer in the image of God. We are in the image of our fathers and mothers. Tunafanana nao. And that's why we do the things they do. Don't be surprised. Watoto wako wanafanya mambo ambayo wanaongea kama wanavyoongea. Don't be surprised. They have your image. They do not have the image of God. Tuendelea sehemu inayofuata.